Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na WCB kwa ujumla, na pia vile vile itakuwa ikigusia kidogo upande wa Konde Gang, yani Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama umefuatilia vizuri mitandaoni basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba H Baba amekuwa akizungumza maneno mengi sana, na katika maneno hayo alikuwa kama vile akiwa anamkandia kidogo Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na amekuwa akikosoa sana vitu ambavyo vinafanyika upande wa pili, nazungumzia upande wa WCB. So kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana ni kwamba kama unakumbuka kwamba harmonize bwana ameamua kuweka posti akiwa anamtafuta huyu jamaa, amedai kwamba mashabiki wake wamtagi ili amfahamu. Nadhani bila shaka atakuwa anataka kufanya naye kazi yule jamaa wa Singeli, lakini katika posti ile wakati baada ya kuposti ile video ni kwamba harmonize aliandika kwamba da, ila Mungu akitaka kukupa bana, eti mwana ndo anatusua hivyo. Nimeitazama mara 50 hii video, anamezuka mwamba my mood now, baada ya attitude kuzima jiji na Angela kuwakalisha vijana wa makamo yake. So kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba watu wameli note na kumark zaidi ili neno ambalo amelisema hapa harmonize kwamba Angela kuwakalisha vijana wa makamo yake. Tunafahamu kwamba kulikuwa kuna hizi vitu ambavyo vilikuwa vina happen ni kwamba baada tu ya ngoma ya Angela kutoka moja kwa moja ikatoka pia ngoma ya Rayvanny. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba, lakini katika matokeo yake ni kwamba ngoma ya Angela ilikimbiza vilivyo ngoma ya Rayvanny, na mpaka sasa hivi bado ngoma ya Angela iko juu kuliko ngoma ile ya Rayvanny, ambapo Rayvanny yeye amefanya collab na msanii kutokea Kongo, namzungumzia Innoss'B, lakini still bado amepigwa chini. So kutokana na hayo yote kutokea, basi ni kwamba sasa hivi kama vile upepo umehamia zaidi kwa Angela na Harmonize kwa ujumla. Sasa H Baba naye pia amekuja kupigilia msumali zaidi kuhusiana na swala hilo, amegusia upande wa pili huku kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini Rayvanny kuna kitu ambacho amekiposti katika ngoma yake ile, akiwa katika jitihada za kuipush zaidi ngoma yake ili iweze kufanya vizuri. Rayvanny ameandika kwamba kuna post aliweka ambayo hii ni behind the scene, picha ya behind the scene wakiwa wanashuti video ile ya Kelebe. Ni kwamba Rayvanny akaandika kwamba kuna kitu kipo nimefanya cha tofauti katika video hii, sijawahi kufanya katika video zangu nyingine, niambie ni kitu gani? Sasa kutokana na hicho kitu ambacho amekiandika hivyo Rayvanny, sasa kuna mshabiki mmoja comment yake imekuja, watu wameinotice zaidi. Huyu anaitwa Atanas Marco amesema kwamba acha utoto, yani ufanye wewe alafu tuulize sie, kazi yetu ni kuona tu, mengine utajua mwenyewe. Huyo jamaa amekuja kuandika hivyo. So Karima Story ameweka hivyo vitu vyote kwa pamoja, alafu akaandika kwamba wabongo wana majibu, nimecheka. Sisi kazi yetu ni kuona, mengine tunamwachia yeye atajua mwenyewe. So ni kwamba vile yani kila akijitahidi Rayvanny kupush ngoma yake, lakini bado mambo yanakuwa tofauti. Na kuna jambo lingine amelifanya leo, ambapo jambo hilo bwana linaonyesha kwamba ni kwamba anajitahidi kurudi mjini, yani tunaweza kusema hivyo kwa sababu Angela amemkimbiza na Harmonize pia amepigilia msumali swala hilo. Basi Rayvanny bwana amekuja na hii issue nyingine ambapo ameweka picha akiwa amechili hivi sehemu fulani hivi, amemkumbatia mtoto wa kike wakiwa kama vile wanaangalia dirishani. Sasa kutokana na zile posti watu wamelinganisha, kwa sababu ile posti alikuwa ameiweka black and white. Sasa watu wameangalia vizuri lile jacket ambalo amevaa mwanadada huyu, wakajua kabisa kwamba lile jacket linafanana kabisa 100% na jaketi ambalo alishawahi kulivaa mwanadada PAULA KAJALA. So ni kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi yuko pamoja tena na PAULA KAJALA, na labda dhumuni la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba si unajua tena wasanii wa Bongo the way wanavyokuaga, huaga wanatafuta vile vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wawe talk of the town, watu waanze kuwazungumzia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukitazama kuanzia viatu, skin ambayo alikuwa amevaa, jacket mpaka nywele, moja kwa moja vina resemble vile vitu ambavyo amevivaa, vina resemble kabisa na vitu ambazo ameshawahi kuvivaa pia Paula. Sasa Kari ameposti hiyo afu akaandika kwamba kwa hiyo mtoto ameamua azame kabisa kwenye penzi la msanii. Haya, sisi watazamaji.
Sisi watazamaji nasemaje, vina muda basi wataachana tu, na akiachana asije Insta kutulilia, maana Paula kayashobokea mapenzi mwenyewe. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika hivyo Kali Mastori. Sasa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Rayvanny kuonekana akiwa yuko na Paula katika mapenzi mazito. Hapa anaitwa Asha mwenye 92 amesema kwamba Kambale mkunja ngali mbichi ndo basi tena. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mobeto Meme amesema kwamba bwana kiki iliazima hiyo ni kiki ili azime nyimbo ya Ibra hana lolote. Hapa anaitwa Mana Dickson 29 amesema kwamba wabongo tunafanya yetu bana, wapelelezi wa kimataifa. Huyu hapa anaitwa Nunu amesema kwamba mtoto kapaga sana, sijui anapewa nini jamani kwa chui. Yani kapagawa alikuwa anamaanisha hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Vumbi amesema kwamba bwana mtoto amesha kwisha tayari, na usishangae akawa anapita njia zote bila kukwama. Huyu jamaa amesema hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba huyu si mtoto tena ni kokoto. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake baada ya kuona kwamba Rayvanny ameonyesha kwamba yuko bado na Paula. Tukizungumzia kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia mwanzoni kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz, ni kwamba bwana H Baba kama kawaida alikuja tena na yeye pia akadondosha pia madongo upande wa pili, kwa sababu tumeona kwamba Harmonize yeye amedondosha madongo upande kwa Rayvanny kupitia Anjella. Basi H Baba naye pia amekuja tena kudondosha madongo kwa Diamond Platnumz moja kwa moja akidai kwamba Diamond hana pesa, japokuwa Diamond amejitahidi sana kuprove kwamba ana pesa baada ya kununua meno na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile amedai kwamba ataonyesha kuwa yeye pia ana nyumba na vitu vingine kibao, lakini H Baba amekuja kumkandamiza zaidi na amefunguka haya yafuatayo.
Bilioni 12 uendeshe gari ya kawaida vile. Mimi sina, mimi nimefulia, sina hela jamani, sina hela, sina hela, nina hali mbaya, lakini hakuna msanii mwenye bilioni 12 akakaa nyumba ya kupanga duniani kote, tokea dunia imezaliwa mpaka leo. Bilioni 12, bilioni.
Naam, so hicho ndo kitu ambacho alikuwa akizungumza pia H Baba, ambapo watu pia wameweka maoni yako kama vile huyu hapa anaitwa Cheka Pole Pole amesema kwamba wewe kinakuuma nini? Kweli unatakiwa ukapimwe milembe, akili huna wewe. Daniel 99 amesema kwamba yani jamaa kichaa anasema Hamo ana pesa kibao wakati anakaa studio na ndo anamlisha yeye. Huyu hapa anaitwa Jamie amesema kwamba mwanaume wa mdomo jamani, sasa sijui kama kwa nyumba nani ndio bibi. Haya, huyu apewe dera na bra, mwanamke huyu. Huyu hapa mwingine anaitwa Mitros the Great amesema kwa Mitros the Great underscore 94 amesema kwamba huyu atakufa kwa pressure. So nilikuwa najaribu kukudodozea baadhi ya vitu ambavyo vimetrend au vilikuwa vinazungumziwa zaidi siku ya jana, na hizo ndizo zilikuwa talk of the town kwa siku ya jana. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.